If you don't know, now you know. Basi anatoweka hapo, anajulikana kama vile VDJ Jones akiwa amewashirikisha Jua Kali, amewashirikisha wasanii kadha wa kadha hapo, unaona akina Odi wa Murang'a. Na hii ngoma ni ngoma ambayo VDJ Jones alisema ilimletea mafanikio sana, kwa sababu in fact kuna country fulani hivi, was it France? DJ, unajua huyo jamaa anakuanga arifu yangu sana. So ni either ni France ama ni Italy, huko kuna country walisikia hiyo vibe, hiyo beat, wakaipenda, wakampatia do fulani. Na pia hiyo ngoma imetumika kwenye commercials kadha wa kadha hapa Kenya. So hii ni ngoma ambayo ilimpatia mafanikio sana VDJ Jones. Inamaanisha ukifanya ngoma poa, hata kama beat iko poa, vibe iko poa, utatengeneza pesa. So tulikuwa tumeachia wapi kwenye ukumbi wa gossip? Tulikuwa tumeachia hapo kwa Mimi Mars. Na jambo moja ambalo unafaa ujue kuhusu Mimi Mars ni dada yake mdogo Vanessa Mdee, ama ni dada yake mkubwa, I have to check it. So Vanessa Mdee ama Mimi Mars, kunradhi, kuna picha ambayo Marioo ameweka pale kwenye Instagram akisema ninajua unapenda kuogelea, nitatengeneza sijui nimetengeneza swimming pool kwa huko nyumbani. Hao watu wawili wako na kitu fulani ambacho kinaendelea, because this is not the first time ninawaongelea. Kuna wakati hapo nyuma wamekuwa wamechill up vizuri tu. So ni kumaanisha kulingana na statement latest ya Marioo ni kama yeye na Mimi Mars kuna kitu kati yao wawili kinaendelea. So tutakuwa tunarejea ama tutakuwa tunafuatilia, lakini unajua hapa hapa ndani ya Alasiri Show tutakuwa tunakupatia siku ambayo wanatoka tu peupe, wanasema unajua nini, sisi tuna date, lakini tumeona ishara zote wazi kwamba hawa wawili kuna kitu ambacho kinaendelea. Tanzania, I'm done with you. Tanzania, we are done. Hapa nchini Kenya tumerudi. Kumbuka kumekuwa na story moja kubwa ambayo tumekuwa tukifuatilia ya Sauti Sol, Extravaganza na Mheshimiwa Raila Odinga. So statement ambayo imetoka hivi karibuni, wanasema kwamba unajua kuna ule mzozo wa hiyo ngoma ya Extravaganza ambayo ilitumika kumtambulisha Mheshimiwa Martha Karua kama yule mwania mwenza wa tiketi ya Azimio. So wamekuja wamesema saa hii Sauti Sol na Azimio, hiyo team na baba wataenda wakae chini wasuluhishe hayo mambo. Hapo tuko sawa? Kama wewe ulikuwa kwa bedsitter yako ukansubscribe jameni, na tunataka tusupport wa Kenya wetu, surudi pale YouTube subscribe kwa Sauti Sol. Lakini hayo ina depend na maoni yako pia. Nimemalizana na East Africa moja kwa moja. Unajua nikisema moja kwa moja kuna msanii huwa anasema kwani wewe umekuwa DJ Afro? No, mimi si DJ Afro ati, lakini hapa hamlipi. Mimi ni kibarua changu kuwafahamisha na kupeleka mpaka majuu mamtoni huko. Huko mamtoni tunaenda kuangalia kipenzi cha wengi, msichana ambaye ni bilionea, msichana ambaye kidogo watu wengi wanamfuatilia na bidhaa zake zitakuwa zinaingia hapa nchini Kenya na East Africa muda usiokuwa mrefu. Namuongelea Rihanna. So Rihanna ni kipi ya hujasikia? Rihanna, tunajua Rihanna amekuwa akijitokeza kiwaziwazi akiweka ile mimba yake hadharani. Unajua mi sijui mbona huku Afrika akina dada wetu ama mama zetu walikuwa wanaficha mimba sana, ama mpaka wasahii wanaficha mimba sana. Unapata mwanadada tu, huyu mwanadada akienda night club, akienda disco matanga, unajua amevaa nini? Ka crop top peke yake, anaambiwa beba jacket, jacket hawaendani. Lakini wacha tu mimba iko na miezi 4 hivi, mtu ameanza kuvaa jumper, ameanza kuvaa manguo zingine, unashindwa, ameanza kuvaa mpaka buibui. Ni buibui. Buibui. So kuficha ile mimba, wanasemanga huku Kiafrika sijui ni vibaya kuficha mimba ama ni nini. So Rihanna amekuwa akiweka mimba yake peupe. Ikafikia siku moja pale kwenye Twitter akaweka picha fulani hivi, Rihanna hana mimba, anavalishwa ile, unajua yeye ni hero huko kwao, yeye ni shujaa, so anavalishwa ile medallion ya kuonyeshana. Watu wakaanza kuspeculate like, huyu mwanadada alizaa lini na hatuna habari. Sasa kwa taarifa zako, Rihanna alijifungua wiki iliyopita. Wiki hii tu yenye tumekuwa nayo hii yenye imeisha, alijifungua mtoto wa kiume. So wakati amejifungua hakuna mtu anajua alijifungua lini, lakini hizi ni taarifa ambazo ni insider na utazipata tu hapa ndani ya Alasiri. Huko ndani ndani tu wale watu wa karibu wa Rihanna wanadhibitisha Rihanna ashajifungua. Sasa cha kustaajabisha unajua ni kipi? Unajua ukishajifungua mtoto wako wa kwanza kuna venye unataka umlee. Sasa Rihanna, because yeye ni unajua ni mkazi pale Marekani, amesema yeye anataka arudi wapi? Anataka mtoto wake alelewe Barbados. Nadhani hiyo jina nimeitamka vizuri, hiyo country yao. Barbados huko Caribbean. Anataka mtoto wake apate malezi kama yale ambayo yeye alipata akikua. So watakuwa wanatoka Marekani wanaingia Barbados, visiwa huko. Unajua huko Caribbean wanasema kuna breeze zingine noma sana huko. So wanaenda huko na ASAP Rocky yule mpenzi wake. Sasa ndio ujue ni ako very serious, ameanza kutafuta shule. Mtoto hajamaliza wiki ameanza kutafutiwa shule ambayo atasomea huko nyumbani kwa kina. Unajua huko ndio kwa kina Rihanna kabisa. So amemtafutia shule. Familia ya Rihanna huko ni kwao nyumbani. So obvious wako huko. Familia ya ASAP Rocky already wako Barbados. So kwa wiki kadhaa hivi Rihanna na ASAP Rocky watakuwa wanahamia Barbados kwa minajili ya kukuza mtoto wao. Umenipata hapo? Hapo tuko sawa. Nataka nikuchezee ngoma moja because sasa unajua hii ngoma hapa kwenye alasiri nikwambia hii ni experience na kupatia masaa matatu ya burudani na kupatia vitu tatu muhimu: muziki na kuburudisha na pia na kujuza na kuelimisha, hivyo vyote. So nikirejea nitakuwa nakupatia story ya mwisho ambayo ni ya msanii, sitakwambia hata ni ya nani, ya mtu mmoja maarufu sana duniani ambaye weekend hii alifunga harusi yake ya tatu. Sisi wengine hapo wakati tunafikiria kama tunaweza eza hata kufanya harusi moja tu angalau kwa maisha yetu, kuna mtu amefanya harusi yake ya tatu mwaka huu. Unataka kumjua? Baada ya break. Tunataka maji. Tunataka maji.